Ndugu yangu, sisi si wajinga. Wacha nikwambie, mimi natembea na party leader James Bob Aggrey Orengo. Sisi tuko na chama na mimi najua tuko na chama. Ile ilikuwa kudanganya Ruto kwa sababu tunajua Ruto ni nani.
Na
Unaona? Sasa wacha uone, tutaonyesha hiyo chama yetu. Wengine wanasema ati oh, tena Ruto anatumia hao watu wa mlima. Hawa mtu mwingine ajui English, ndugu yake ndio huyu hapa nyuma yangu, anasema ati walisha register chama. Hakuna, sisi hatuwezi haribu pesa kila saa. Tukienda ati tunaenda ati team Linda Mwananchi hatuna party. Tuko na chama na wenye wana lead team Linda Wananchi walitoka kwa ODM. Na saa hii ODM imeisha, ODM imebaki Oburu kusema power na weka ndani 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 ndani. Ya mwisho, mimi nasema ya kwamba mandugu zetu Jacaranda, ukiitwa kuenda kukula pesa kula. Saa hii nasikia Ruto anataka kuita wenye wanalalanga hapa kwa ajili, endeni mchukue pesa.
Jacaranda.
Sasa hiyo ndio kampeni ya Ruto, hiyo ameanza kampeni. Baba yangu amekuwa liguru kuanzia sijui sasa ni miaka 10, anaenda kumdanganya atakuwa anamlipa, alafu baada ya next year tena hiyo pesa imepotea.
3,000.
Ruto unataka ama liguru wapigane na mawabunge, sikudanganyi.
Ni ukweli.
Hii next year kuna hiyo pesa. Hii ni hii 10 months hii. Kula saa hii. Sasa nyinyi pia mkiitwa enda tu katikati ya watu na unasema hivi, nimefurahia.
Twende.
Na nyinyi mnasema ati masoja wameenda State House. Nani anakuwa soja hapa Nairobi? Kabila gani inakuwa soja?
Waloya.
Na Wakisii. Sasa unasema ati soja soja, wale walienda kuchukua pesa. Mtu ni soja analipa 6000 alafu unafurahia hapa ati Ruto amewaita.
Amechukua 6000 ameongezea 5000.
Unachukua masoja wengi wanalipwa 6, 8 na unalipwa katikati ya mwezi, kwa sababu ukipewa mapema utatoroka uende nyumbani.
Afadhali kule ya Ruto.
Nikimalizia, mimi nasema tunaenda Homa Bay na asante sana Gladys Wanga, umeshaona pressure ni ngumu. Ulienda kwa ile matanga ya ule jamaa ukasema Tony DM, ukasema watu wakuje waone Homa Bay. Tunakuja kuona vile Ruto amefanya kazi, sio wewe. Wewe pesa yako unaweka kwa bag, unaenda na ndege, unaenda kulala Mombasa. Tunajua mahali unalala usiku yote. Hiyo mambo unajua hata boma yako huko. Sasa wewe tunakuja Homa Bay na wewe leta goons. Nilisema goon wanakutana na goon. Sasa tutakuwa na head on. Asante.
Ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, wacha niambie watu wa two term hivi. Team Linda Mwananchi imejipanga kipangipangi. Tumejipanga vizuri sana. Ndugu yangu tafadhali, tafadhali.
Utarekodi dogo ukiongea.
Wacha niongee.
Utarekodi dogo akiongea.
Nakuomba.
Tafadhali.
Wacha niongee.
Huyu jamaa.
Wacha niongee, niko ready kukimbia.
Huyu jamaa akiongea utamrekodi.
Niko ready.
Akiingia anaingia next.
Umesikia? Asante sana Mr. Speaker. Wan wa haja piti Kiwalko. Yes, Mr. Speaker. Najaribu kusema hivi. Sisi kama team Linda Mwananchi tumejipanga. Na Linda Mwananchi haijabeba wajinga, imebeba wasomi. Ukiangalia majority ni lawyers. So hakuna vile mtu anaweza toka huko aende register party na hatujui. Tunajaribu kuwachezea akili. Kwanza wacha niende mahali. Tafadhali, tafadhali Gachagua, wacha kuenda kwa media kama hujameza dawa. Wacha kuenda kwa media kama hujameza dawa, kwa sababu kuna upuzi yenye unatoka kwa mdomo yako hatuta tolerate. Kwani wewe ni nani? Gachagua, wewe ni nani? Kwa unadhani tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Ati unataka kujifanya tu wewe unataka kucontrol hii Kenya. Ati ukikohoa watu wanaitika. Ati ukikohoa watu wanaitika. Wewe Gachagua, wewe ndio ulisema ati umeweka mtego State House, umeweka mtego kila pahali. Unadhani tumesahau? Kwani Raila Amolo Odinga aliingilia wapi? Salipita hizo mtego zako. Saa hii unaenda kwa media kama hujameza dawa ukisema ati sijui kutoa Ruto ni ngumu. Kama umeamua kwenda kusangwenya kwa Ruto, enda pole pole, enda pole pole. Kwani Ruto ndio nani? Kwani Ruto ameshikwa hapo State House na welding? My friend Gachagua, usidhani tunakuogopa, hatukuogopi. We control wa Kikuyu huko, hauwezi tu control sisi.
Pia sisi tuko na akili kuliko hiyo yako. Usitubebe ufala. Ruto tunamtoa. Ruto tunakutoa. Hatutaki kujua tutakutolea njia gani, lakini tunakutoa. Watu wanaumia sana. Ukiangalia maguzi hapa nyuma yangu 10,000 ati wanapewa shilingi 1,000. Haina shida. Sisi tunafurahia sana Ruto. Ukipatia vijana wetu 10,000. In fact, muliwaita last week mkawapea 10,000. Huyu hakupelekwa.
Hakupelekwa, napiga tu kelele.
Ruto, pelekeni huyu pia 10,000.
Ana ID, ana ID, ana ID,
Wenye wanakusupport hawana vitambulisho na wanapiga kelele hapa.
ana ID.
Mr. William Samoei Ruto, Mr. William Samoei Ruto, dalili moja ya kuonyesha kuwa unaenda ni hiyo kukonda. Walai unaenda, unaenda. Nikitoka hapo, Homa Bay we are coming. Gladys Wanga Nyawang'aya, I know you, Ang'ei big talk. Lakini Homa Bay wabiro. Useme ati oh, umetukaribisha, useme oh, hauna shida, useme sijui nini. We don't care. What we know is that we are coming. Homa Bay ni kwetu, tunakuja kuchapa rali, tumalize, tutoke. Na kama umepanga goons, nyinyi magoons, si kwenye mtakuja kutuattack Homa Bay, kujeni kama mshachimba kaburi yenu, kwa sababu tunaenda kurakana na kudunyana na kumalizana.
Mimi kwa majina naitwa Hezron Okelele. Mimi bado ndo chairperson ya watu wote maskini Kenya mzima. I'm the chairperson of all poor people in Kenya, na nimekuja hapa, watu wa Kenya maskini wenzangu wamenituma niambie Ruto, Ruto wewe ni one term. Wameniambia Ruto unaenda Sugoi, na 3 months ago waliniambia nisomee udereva. Nikasomea udereva na karibia kukuwa na driving license, na the reason why nasomea hii udereva ni 2027 after umeanguka naweka wewe kwa gari napeleka wewe hadi Sugoi, mimi ndo nakuwa dereva wako.
Ndoto.
Mimi ndo nakuwa dereva wa William Ruto kupeleka hiyo Sugoi. Lakini Ruto nilikwambia na kuonea huruma. Huko Sugoi haujafanya maendeleo, sijui utasurvive aje Mr. Ruto. Mr. Ruto, nataka nikwambie hivi. Juzi nilikupigia simu nikakwambia nikakuomba 30 million nipatie Sifuna asimame akoe rais, ukaninyima. Bado mimi ninaomba Mheshimiwa Ruto, send me 30 million I give Sifuna for Sifuna to remove you. Tunataka kutoa Sifuna, tunataka kutoa Ruto. Mimi kama Seneta Okelele, mimi kama Seneta Okelele nataka niambie Wakenya 2027 it's all about payslip.
Nyamaze.
If you want to save your payslip, then vote Ruto out. If you want to kill your payslip, vote Ruto in. It will depend with you. 2027 school fees inaenda kupanda. Kama ulikuwa unalipa school fees 2000 per term, utaenda kulipa 30,000 per term. Mimi ndo nawaambia kwa hizi shule hapa hapa Jacaranda, hizi shule ndogo ndogo hizi, school fees haiendi kuwa less than 30,000. Na nataka niambie Wakenya, hii mambo ya avoidable housing, wanasema affordable housing ni avoidable housing. Hii mambo ya avoidable housing, tafadhali avoid it because after Ruto ametoka, Ruto anajaribu kutengeneza Charlene Ruto. After Ruto ametoka, Charlene Ruto anachukua, anasema ilikuwa private sector. Watachukua hizo nyumba through private sector. Tafadhali msichukue hizo nyumba za avoidable housing. Mambo na SHA, hiyo SHA msitumie, kwa sababu hii SHA ndio inatumika huko State House. Mnalipa pesa ya SHA inaenda inalipa wakora huko State House. Wale watu wa ODM inaenda kuwalipa ODM huko State House. Ninaambia Wakenya, mambo ya SHA acheni nayo. Mambo ya kulipa tax, tafadhali msilipe tax. Hii tax inatajirisha Ruto. Alafu patron ya Busia County Frederick Odilo ameniambia nikuje nikaribisha watu wote Busia County. Frederick Odilo amesema nikaribisha watu wote Busia County kwa mkutano ya Sifuna. Ojaamong, wewe hapa nasema asante, na mimi ni mtu wa Sifuna, mimi ni mtu wa one term. Frederick Odilo amesema kesho hiyo Saturday watu wote tunaenda Busia County kukaribisha Sifuna. Na sisi kama watu Okiya Omtatah, mimi sijatoka kwa Okiya Omtatah, tunasema Busia County iko open kwa kila mtu isipokuwa Ruto.
Ruto wewe huhitajiki Busia County, lakini Sifuna, Sifuna karibu, Sifuna karibu. Sisi kama watu Okiya Omtatah tumekukaribisha. Asanteni sana. Mimi kama Sondokeleli nasema huko Bwarambu Ward tutapigia hapana bwana, tutapigia Bakari. Asanteni sana.
So kitu yenye nasema ni hivi. Wale watu wenye walikuwa nasema sijui Sifuna sijui nani. Ruto tu yamaliza wiki 2 yenye alikuwa pale Busia, Bungoma. Akawaambia nikikuja nakuja kuangalia watu 10 hawa. Saa hii sasa watu 10 nasikia kila mtu anaongea kivyake. Sikia Riggy G akisema niambia Muturi tu. Unaona jamaa anaitwa Muturi Njembi, huwa hapa huyu jamaa alikuwa speaker wa bunge.
Na tujui, hatujui.
Ndugu yangu tu alifanya Muturi alifanya, yani alifanya makosa sana kutoka kwa serikali. Sasa na Riggy G ni nani? Riggy G amemweka kando, amemwambia bwana una impact kwangu, enda utafuta mtu mwingine. So ile kitu na ambayo nataka niwaambie.
Mkutano wenu hapo.
For the first time mimi nimeona president mwingine ameita kila kabila, kila mfanyikazi. Wakati Uhuru Kenyatta, mimi nilipiga kura Uhuru Kenyatta 10 years. Uhuru Kenyatta alikuwa anaita Wakorino tu peke yake, anawapea pesa. Sasa hii nasikia mpaka Masonja, Waluya na Wakisii walienda.
Si kuna kitu anataka.
Sasa next time sinasikia mmesema hapa ni Waluya na Wakisii wameenda. Ruto umefanya kazi. Kama Masonja amekanyanga huko, endelea hivyo.
Kama Ol Kalou alipeleka, kwa nini Waluya na
Si kuna kitu
Endelea tu.
Wakisii wasiende?
anataka.
Haiwezi kuwa ati ukienda State House ati ni Kikuyu tu ulikuwa unasikika ikiongea kule. Saa hii Ruto akienda unasikia Mluya ako pale, Mkale ako pale, Mkisii ako pale, Mkusi ako pale.
Kuna kitu anataka.
Yaani kila Ruto anaunganisha kila kabila. Wale wanaompinga kila mtu anaangalia kabila yake. Kwa sababu kila mtu anasema basi kuja na namba yenye umetoka nayo kwenu. Na Ruto anasema hapana, nahitaji kura ya kila Mkenya. Lakini hayo United Opposition na hii inaitwa Linda Mwananchi, kila mtu anajiona. Kwa Ruto unaambiwa kila mtu ako na maana pale, hata kama uko na kura yako moja kama hii yangu, Ruto anaiheshimu. Lakini Riggy G alisema juzi, aliambiwa jamaa anaitwa Munya, alimwambia uko na kura 6. So ile kura 6 ya Munya, kama sisi watu wa serikali, Munya kuja, tunataka hiyo kura 6. Huyu mwenye anasema hataki, sisi hiyo ndio tunataka. Hii moja moja tutaunganisha ikuwe mingi. Kitu ya pili, wale watu ambao wanaenda pale Homa Bay, mimi nawaomba tu mkuwe na amani, watu wa Homa Bay wakaribishe mzuri, kwa sababu vita ikitokea kuna mtu wa Linda Mwananchi atakufa ama mwenye ana support Ruto. So tunaomba tu hiyo kura tunahitaji, hata ya Ruto tunahitaji, na hiyo kura ya Linda Mwananchi hata nyinyi mnahitaji. Wale watu wa Homa Bay, wale watu watatoka hapa Jacaranda, unajua watatolewa hapa Jacaranda. Ukiona sura yenye ujui, iheshimu tu, irudi hapa Jacaranda. Hatutaki kusikia mtu amepigwa, tunataka tu wakuja hapa wakiwa na wakiwa wazima.
Hapo umeongea vizuri sana. Hapo umeongea vizuri.
Nikimalizia hiyo Linda Mwananchi, kuna watu ambao wanapaswa washike mkono.
Hiyo umeongea vizuri.
Hao watu wanatoka hapa mlimani ni wajinga sana. Hakuna venye mtakula pesa na huyu mwanamke amekula mpaka pesa ya Raila.
Hapo umeongea.
Akienda Yala hapa, unakuja kutunanganya hapa, akienda kukula pesa ya Sifuna. Kuna vijana wanahangaika hapa wakipiga content mbele juu yenu. Alafu unakuja unampaia huyu mwanamke anaitwa sijui Pauline Njoroge. Alafu anakuja kutuita hata machokora. Pauline Njoroge, naomba wale watu wanaenda huko Homa Bay, mkipata huyo mwanamke, toeni suruali, weka yeye mimba. Akizaa rudi. Hii miezi imebaki ya siasa, aende akalee mimba.
Hapo umeongea.
Sifuna akitangazwa kama mshindi, kama kwa yule mwenye atasimama pale United Opposition ama yule Linda Mwananchi, kama atambiti Ruto, ambiti kama si yule mwanamke analea mtoto. Hakuna venye utakula pesa yetu ukose mtoto. Mimi naomba tu Kidero, ukifika huko akupanulie miguu. Akuja na watoto.
Nataka niongee hii kitu na hii kitu ifikie wenzetu ambao mnakaa hapa Nairobi. Tuko na hii platform ambayo iko ya One Term Flag Bearer, kujua president wa ambaye atakuwa anaongoza nchi hii ya Kenya, kujua president ambaye atakutana na William Samoei Ruto 2027. Pale tuko na mtandao ambaye imezinduliwa. I think kama uko na simu unaweza iona hapo kwa One Term. Ni oneterm.com. Ukifuatilia kama especially kama uko Nairobi, kama utalemewa kidogo kulipa pale, kuna vile utasaidika. Naona wengine wanaongea hapo wanasema Sifuna hana pesa. Kwa hiyo ingia kwa hiyo One Term kujua president wako ambaye ataenda kukutana na William Samoei Ruto next year. Hapo watu ambao tunaongoza mrengo wa One Term na wengine ambao wako DCP, hiyo mrengo yote Ninataka kusema namna hii. Hiyo nafasi ambayo tumepewa ni mzuri sana, ambayo tutajua mtu wetu, tutateua mtu. Wewe ingia tu hapo, kama unapenda Sifuna utafuatia Sifuna. Kama unapenda Gachagua ama mtu yeyote ambaye unaona pale, ama Kalonzo ama Matiang'i ambaye unaona Dennis anaimba hapa, ingia tu pale uvotie ule mtu ambaye unataka. Ni mtandao ambayo inasaidia Wakenya ambao wenye especially kujua presidential candidate mwenye anaenda kusimama next year 2027 ambaye atakutana na William Samoei Ruto. Hapo tumejipanga na hiyo mtandao. Ninaomba sana especially kama uko Nairobi, hautaachwa nyuma kwa sababu utasaidika. Hata kama utaitishwa pesa ya kuregister pale ndio uingie, utasaidiwa pale. That is number one. Number two, nataka kuongea namna hii. Nimeona watu wanaongea hapa mambo ya State House, wale walienda State House jana. Ile nimeona mwingine anatukosea sisi Waluhya heshima, anasema ati sisi peke yetu ndio tulienda pale kama watchman. Mimi kama profesa mkiniangalia vizuri hivi mimi naweza kaa watchman.
Wewe ni watchman.
Mkikaa tu vizuri mniangalie, mimi kama profesa nimesoma vitabu zote. Mimi siwezi enda pale nikaharibu jina yetu ya kule Western.
Wewe ni watchman.
So I want you to tell you guys here that we have a very good plan and we are going to march very forward.
Hey, hii ni Professor Frankie.
Tunaenda kuangalia pale mbele. Sisi mbele taa zetu zimewaka na tuko na vijana ambao wamejitokeza katika hii mrengo wetu. Na pale Homa Bay vile nimesimama na mwenzangu hapa Kidero cha Super na wenzetu wengine ambao kina mimi tuko sawa. Hii timu yetu tuko sawa na tunakuja pale tuko na vijana wetu wazuri sana. Kina Babu Owino atatuongoza kule. Engineer James Orengo atatuongoza kule. Tukiwa na kijana wetu mzuri ambaye tunamtengeneza Sifuna akiungana na wengine na wengine. Hapo tutakuwa na hatutoki. Wewe ukiota ndoto ya kusema ati kuna goons, goons wako nyinyi pangeni wenu na sisi pia tuko sawa. Na mjaribu kukuza mtu wetu ndio mtajua sisi tunakaa namna gani. Hakuna mtu mjinga bwana. Hiyo siasa ya kukimbia iliisha. Saa hizi kila mtu anang'ang'ana, kila mtu anatafuta, anajitafutia. Kila mtu anatafuta kura, kila mtu anatafuta kura kwa watu. Sasa wewe ukifikiria ati wewe peke yako ndio utashinda huko, ukituambia ati mtu asikanyake huko, mmepanga goons. Sisi tunajua hiyo mambo ya goons, msifikirie ni mchezo. Na hamtatuambia ati mtatupiga. Hamsifikirie mtatupiga. Sisi tunajua mkitupangia goons, hata sisi tutajipanga wenyewe. Sisi tutajipanga wenyewe. Kwa hivyo mimi nataka kusema hii mrengo yetu tuko ngangari na hapa hatutoki. Tuko ngangari na hapa hatutoki. Na Sifuna nataka kumaliza na wewe ya mwisho. Nakwambia kama mtoto wetu.
Asante Profesa.
Ukiona kijana anaitwa Dennis, huyu Dennis anaongea hapa, anaongea mbaya kwako. Tafuta tu huyu kijana kesho, Dennis kazi yake inakwanga kidogo tu. Patie tu kitu kidogo tu peke yake. Huyu kijana hataongea tena vile anaongea. Ni njaa.
Mbaie miwa, mbaie miwa.
Hiyo ni njaa. Na wewe Sifuna, panga watu wako ndugu yangu. Panga watu wako. Hapa Jacaranda panga watu wako. Wacha kutembea na watu wengine, uache Waluhya wako. Tuko wengi. Chukua Waluhya wako, kaa nao pia. Watu wanapanga nyumba yao na wewe unaacha nyumba yako wazi. Chukua Kidero cha Super, Mluhya mwenzangu hapa. Kuja hapa, profesa aka hapa. Kuja hapa ukae na sisi. Sisi pia tutembee na wewe kwa hiyo gari nzuri hiyo.
Asante profesa, asante profesa, asante profesa.
Kwa hiyo ukitengeneza namna hiyo mtoto wetu utakuwa uko sawa.
Kabisa.
Bure hii mambo inaendelea hapa Jacaranda, unaona unaanza kuambiwa unatembea na wengine unaacha watu wako. Itakusumbua.
Kabisa.
Kwa hiyo machache na pia mwenzangu hapo.
Asante.